Hey guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitawafundisha wale wanaoanza, wale wanaojifunza kutengeneza scones kwa mara ya kwanza. Lakini pia kwa mtu asiyejua kabisa, nitamfundisha namna ya kuoka hizo scones kwa kutumia jiko la mkaa, sio kutumia oven. Lakini pia tutaweka maziwa wala hatutaweka mayai, na scones zetu zitakuwa na muonekano kama huu hapo. Sasa unahitaji unga kilo 1, unahitaji sukari kama unavyoona hapo, unahitaji amila, hiyo ni amila, unahitaji chumvi na mafuta. Hivyo tu vinatosha. Sasa chukua chumvi robo kijiko, weka sukari vijiko 5 kama kawaida, kwa sababu hiyo ni kilo 1. Lakini pia utaweka amila, utaweka amila nusu kijiko, nusu kijiko kwa hiyo kilo 1. Utaweka hiyo chapa mandashi, wengine wanaita baking powder, pia ni nzuri inafaa, lakini uweki kitu kingine chochote, unachanganya na maji. Hapo mchanganyiko wetu unakuwa uko tayari. Ni rahisi kabisa, ni simple, inapatikana vizuri nyumbani, kwa mitaani pia inapatikana. Ni rahisi kwa mtu yoyote ile kumudu. Sasa unakanda, unaongeza mafuta. Hayo mafuta yanakuwa ni kwenye stage ya mwisho kabisa ukishaweka maji, na mafuta kazi yake ni kulainisha kama kawaida. Ukisha yani hakikisha hayo mafuta yako unayakanda vizuri, unachanganya vizuri kwenye huo mchanganyiko wako, kwa sababu siku zote mafuta kazi yake ni kulainisha. Na ukitaka skonzi yako iwe laini sana, weka mafuta mengi. Yani mafuta yako ndo yanayosababisha skonzi yako iwe laini. Kanda vizuri, kanda vizuri mpaka uone kabisa sasa imetosha. Kama mimi nilivyokanda hapo, unaona. Yani ni very simple. Ukitaka kupika nyumbani asubuhi, na hizi hazichukui muda mrefu sana, ili mradi tu uweze kubalance moto wako. Na vitu vya kupikia hapo ni vifaa vya kawaida kabisa. Kama hivyo nilivyowaletea, wala uhangaike sijui kununua maziwa, sijui mayai, yani ni simple sana. Sasa kikando chetu kishakamilika hapo kama unavyokiona ni kilaini. Kwa muda huo unatakiwa ufunike kiumuke. Kisha umuka ndugu yangu, hakikisha kimeumuka vizuri, kwa sababu kisipoumuka ina maana hakitaiva vizuri ndani. Utakuta sehemu nyingine imeiva, lakini katikati pale unakuta kikando chako kinakuwa kigumu bado. Kikisha umuka, kata, panga kwenye sufuria yako. Kabla hujapanga kwenye sufuria, chini ya sufuria paka mafuta, weka unga kidogo kuzuia skonzi yako isigande wakati wa kutoa ikishaiva. Ukishaweka muonekano wangu ndio huo, nimepanga skonzi 7 hapo. Subiri pia ziumuke. Ukishasubiri ziumuke ndugu yangu, weka kwenye moto. Weka kwenye jiko la mkaa. Mimi nimetumia moto wangu huo, jiko la mkaa chini nimebalance moto wa kutosha, lakini hata juu pia nimeweka moto, sio mkali sana na wala sio mpole. Hakikisha moto wako yani una uhakika kabisa kwamba utaivisha skonzi na itakuwa vizuri. Skonzi yetu ndo kama hiyo ndugu yangu. Skonzi ni nzuri, skonzi ni laini, unaweza ukala na chochote, unaweza ukatengeneza juisi ukanywa, unaweza ukatengeneza na chai ukala, ndo kama hivyo. Asante jamani, kama ni mara yako ya kwanza kuview katika chaneli yangu, naomba usubscribe kwa ajili ya video zingine nyingi ambazo ni simple na rahisi kama hizi hapa, niendelee kuwaletea.